Mkuu Wizara ya Afya Profesa Mabula Mchemba amesema waganga wakuu wa mikoa na wilaya wana mamlaka ya kutoa taarifa za afya kwenye maeneo yao na sio viongozi wa kisiasa wakiwemo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Kutoka Mbeya, Emmanuel Lengwa na taarifa zaidi.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Mabula Mchembe ametembelea hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya na kisha kuzungumza na wataalamu wa afya mkoani hapa, na ndipo akatumia fursa hiyo kueleza namna bora ya kutoa taarifa zinazohusu masuala ya afya kwa viongozi wa kisiasa na kwenye jamii katika ngazi ya mkoa na wilaya.
RMO ana wajibu wa kujibu afya ya mkoa husika na timu yake iliyoko, na ieleweke kuanzia leo hiyo. Ana timu yote inaitwa RHMT, Regional Hospital Management Team, na hizo taarifa anazipata kutoka kwa DMOs, kwa sababu na wenyewe wanatakiwa walifahamu hilo kwamba wanatakiwa kujibu hoja za wataalamu wao kwenye zahanati walizonazo kwenye wilaya.
Aidha, Profesa Mchembe akawatoa hofu wa Tanzania kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa korona.
Inanishangaza kusema kwamba inakuwa kama ni kitu kipya sana. Nilikuwa naulizana na wenzangu hapa. Milipuko inaendana na mifumo. Inaweza ikawa ya mfumo wa hewa, mlipuko wa magonjwa unaweza ukawa mfumo wa chakula. Ndio maana kuna wakati tunapata milipuko hata ya kolera, kipindupindu kinatokea.
Mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya Dr. Godlove Mbwanji pamoja na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert John Chalamila wakaeleza namna ambavyo hofu ya ugonjwa wa korona inavyoweza kuathiri maisha ya wananchi bila sababu za msingi.
Hata wagonjwa na sisi kama stafu tumeona swala zima la hofu, yaani ukiweza kumcancel ukampa uhakika kwamba hii ni moja mbili tatu, unakuta wanachangamka na matokeo yanakuwa mazuri.
Kumetokea na wimbi kubwa sana la watu sasa kuanza kupoteza mwelekeo wa kila kinachoweza kuuma katika mwili wake. Yeye anasema moja kwa moja hii ni corona. Sasa imefika kipindi watu wanapoteza mwelekeo kutokupima baadhi ya magonjwa. Hawapimi malaria, hawapimi typhoid, hawapimi si vitu gani. Na niliwahi kuwaambia pia hata wataalamu ambao wenzangu ni wataalamu zaidi.
Hivi karibuni Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima aliagiza kusimamishwa kazi kwa mganga mkuu wa wilaya ya Chunya Dr. Felista Kisandu kwa tuhuma za kutoa taarifa kwenye baraza la madiwani kuhusu uwepo wa ugonjwa usiojulikana katika kata ya Ifumbo wilayani Chunya, akidai kuwa mganga huyo hakuwa na mamlaka ya kutoa taarifa hizo. Kutoka katika hospitali hii ya rufaa ya kanda ya Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa, ITV.